Kwanza ni washukuru ndugu waandishi wa habari kututembelea kwenye mahafali yetu ya 11 kwenye shule yetu ya Ghati Memorial School. Kwa uzoefu ambao nimekuwa katika kada hii ya elimu, nimejifunza mambo mengi kwamba wapo watu ambao wanahitimu elimu yao ya vyuo vikuu, wanakuwa wamesoma vizuri, lakini ile elimu hawaifanyii kazi inavyopaswa, kutokana na kwamba elimu ambayo tunafundisha hapa nchini, mwanafunzi hana uwezo wa kuchagua nini akisome. Mara nyingi wazazi wamekuwa wakichagulia watoto nini wasome, lakini haijaishia hapo, mpaka serikali imeingia ndani, ambapo mtu yuko kule Dar es Salaam amekaa ofisini, mtu yuko huko Morogoro vijijini huko, yeye anataka kuwa daktari na amefanya vizuri kwenye masomo yanayomruhusu asome udaktari, lakini anachaguliwa asome mambo ya marketing, asome mambo ya procurement, asome mambo ya utalii, kitu ambacho kabisa kikwemo kwenye moyo wake. Lakini kwa sababu hana namna, hana jinsi ya kufanya, analazimika asome. Na wengine wakimaliza elimu, amemaliza kuwa mambo ya procurement, akihitimu, akiajiriwa, so kile kitu hakiko kwenye moyo wake, hajakipenda, basi ndio ile tunakuta sasa watu wanafanya vitu ambavyo si vizuri. Kwa hivyo wito wangu kwa jamii, hasa wazazi, ni uhakikishe kwamba wape watoto nafasi wachague kusoma kile ambacho wanakiona kinawafaa kwenye maisha yao. Lakini pia kwa serikali sasa iache tabia ya kuwachagulia watoto nini wasomee. So mimi ndio nasoma, kwa nini nichagulie kitu cha kusoma? Watoto wapewe nafasi ya kuchagua somo wanalotaka wasome na nini wasome kulingana na kipaji na moyo unavyowasukuma wafanye, ili tuweze kupata wataalamu wenye moyo wa kufanya kazi vizuri kuliko kupata wataalamu ambao wamesomea kitu ambacho wengine walikuwa wametaka wasomee. Ni kwamba sisi zamani tulikuwa tunadhani kwamba mtu akisoma ndiyo amefanikiwa kwenye maisha, na tulikuwa tunadhani kwamba mtu akisoma apate vyeti, awe profesa, awe daktari ndio mafanikio. Kumbe sivyo. Mafanikio yapo ni matumizi sahihi ya kipaji ambacho Mungu amekupatia. Kwa hivyo tukiacha watoto wasomee au waonyeshe vipaji vyao, na vipaji sio lazima kusoma, kuna michezo, kuna mambo mbalimbali ambayo wanaweza mtu akafanya vizuri. Na kwa upande wa shule yetu Ghati Memorial School, tumeamua kuwekeza kwenye kuhakikisha kwamba tunatambua vipaji vya watoto, lakini pia kuviendeleza na kuvilea ili watoto waweze kuvitumia wakati ujao. Na katika kufanya hivyo basi ndio tunaamua kuboresha miundombinu ya kimchezo, miundombinu yote ambayo inamwezesha mtu kuendeleza kipaji chake kikamilifu.
Mbunge wetu, ndugu wazazi, walimu na wanafunzi wapendwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku yetu ya kihistoria, siku ambayo tunashuhudia wale wanafunzi wetu ambao wamesoma hapa kwa muda wa miaka 7 na leo wameweza kuhitimu masomo yao na tayari wameshafanya mitihani yao ya darasa la 7, na tunaamini kwamba watafaulu vizuri kwa wastani wa A. Safari hii haikuwa rahisi, lakini kwa bidii na sala zenu mmeshinda changamoto zote na leo kufikia mahali hapa. Mwaka 2004 Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa aliwahi kuhudhuria mahafali moja, akasema, kuna kauli moja alisema kwamba ni rahisi sana kuharibu mtoto kuliko kumlea. Kauli hii ina maana gani? Maneno haya yana ukweli mkubwa, kwa sababu malezi ya mtoto ni kama kupanda mbegu, na wazazi ndio wakulima, na mazao yake yanavunwa wapi? Hapa shuleni. Wazazi wao ndio walipanda hiyo mbegu, lakini hayo mazao tunayavuna leo wapi? Hapa shuleni. Hivyo wazazi mliopo hapa leo ambao ndio wapanda mbegu, mna nafasi muhimu sana katika kuhakikisha kuwa watoto wenu wanakuwa watu wenye maadili mema, na muwahimize watoto wenu kuwa na upendo na nidhamu, kwa sababu nyie ndio walimu wa kwanza, nyie ndio walezi.
Wanatoka hapa Ghati Memorial wakiwa watoto wazuri na heshima. Kwa hiyo muendelee kuwalea kwa sababu hawa watoto hawataishia hapa. Tunaamini kwamba watafaulu kwa viwango vya juu na kuendelea na masomo ya sekondari. Na vile vile wazazi watakiwa kuhakikisha kuwa mfano wa kuigwa. Kumbukeni nyinyi ndio walimu wao wa kwanza na bora zaidi ambao mnakaa na watoto kwa muda mrefu. Wanafunzi, mnamkumbuka Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela? Wangapi wamewahi kumuona hata kwenye television? Wamewahi kumsikia? Huyu rais aliwahi kusema elimu ndio silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kuitumia kubadilisha ulimwengu. Hivyo mimi nawahimiza kwamba muweze kusoma kwa bidii kwa sababu elimu haina mwisho na elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo hii elimu ambayo mmeipata hapa sio kwamba ukimaliza darasa la saba kwamba wewe tayari umemaliza. Hapana, huo ndio ufunguo wa maisha, unatakiwa uendelee nao. Nidhamu ambayo mlikuwa mnaionyesha hapa Ghati Memorial, basi muendelee kuionyesha katika shule za sekondari ambazo mnaenda kupangiwa, ili shule ya Ghati Memorial iendelee kupata sifa zaidi kwamba imefundisha watoto nidhamu, imefundisha watoto elimu iliyo bora. Kwa kumalizia, napenda kuwapa hongera zangu za dhati wanafunzi wote mliohitimu darasa la saba. Mmefanya kazi kubwa na naamini mnaweza kufanya vizuri zaidi. Mungu awabariki sana wote mwendapo.
Na kukaribisha wote katika mahafali ya 11 hapa Ghati Memorial. Tunawapenda sana, tunawajali sana, pia tunaokoa muda na mambo yataenda sawa. Napenda kutoa shukrani zangu na heshima za dhati kuwa kumshukuru mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa napenda kushukuru kwa dhati kuwa mgeni rasmi wa mahafali ya 11 ya darasa la 7 katika shule ya msingi Ghati Memorial. Mungu akubariki sana. Wanafunzi wetu, ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wetu walioanza darasa la kwanza wakiwa 93 na sasa wanahitimu darasa la 7 wakiwa 150. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tumeanza nao salama na sasa hivi wanaenda kuhitimu wakiwa salama na wakiwa na maarifa tele. Ndugu mgeni rasmi, bila kupoteza muda, napenda kutaja mafanikio tuliyopata katika Ghati Memorial. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kutoa elimu bora kwa wanafunzi kwa kuwa walimu bora na watumishi bora sana katika kila idara. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hao darasa la 7 walipofanya mitihani yao ya wilaya walikuwa na wastani wa A, ambapo watoto waliofanikiwa kupata wastani wa A walikuwa 104, waliopata wastani wa B walikuwa 44, na pia walikuwa na watoto wawili waliopata C. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ufaulu huo, na pia matarajio yetu ni kwamba watoto wetu tulivyowanoa kuanzia mwezi wa 7 waliopata matokeo haya, mtihani wa taifa watapata wastani wa A na kila mtoto atafikia daraja A ambayo ikiwa ni lengo la shule. Matarajio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inatarajia kumaliza majengo yote. Shule inatengeneza viwanja ambavyo baada ya jengo lile lililoko pale nje lenye madarasa 24 kukamilika, tutatarajia kuvunja madarasa yaliyoko hapa mbele hapa, na hatimaye na idani mwaka kesho muda kama huu tutakuwa na uwanja mkubwa wa kujimwaga katika mahafali yetu ya 12. Kwa hiyo matarajio yetu ya shule ni kwamba baada ya madarasa 24 kukamilika ndani ya mwaka huu, tunatarajia wanafunzi wetu walioko madarasa ya huku chini kuhamia kule juu, na pia tutakuwa na uwanja ambao utawezesha wanafunzi wetu kukuza vipaji ambavyo tumeviona hapa na vitakuwa zaidi ya tulivyoviona siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ndugu mgeni rasmi, sitaki kuongea sana, lakini kuna kitu kimoja nimesahau. Pia tunakushukuru ndugu mgeni rasmi na mkurugenzi wa Ghati Memorial, tunakushukuru sana kwa ulivyoonyesha jitihada ya kumove katika analog na kwenda digital. Walimu wetu sasa hivi wana projector na tuko kwenye mafunzo muda kama huu. Tumeanza mafunzo mwezi uliopita na tunaanza kuandaa watoto wetu kidigitali zaidi. Tunatoka kwenye analog, kwenye ubao, tunaenda kwenye mambo ya digitali. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi hiyo uliyoifanya. Mungu azidi kukubariki zaidi, ufanye zaidi na zaidi. Ndugu mgeni, tunakushukuru pia kwa sababu walimu wetu sasa hivi hawasaini kwenye daftari, wanasaini kwenye electronic machine electronic uliyotuletea. Mungu akubariki sana. Sitaki niongee mengi, ila Mungu akubariki.